Ndio. Lakini ana masharubu. Masharubu yamedondoka, yameisha. Yanga amezoea, lakini tumetaka kumkumbusha kwamba Kigoma yule. Unamjua yule Simba wa Kigoma? Mwisho wa leli. Ushakumfunga Simba akiwa Kigoma wewe? Mwisho wa leli, leli inaanzia kokote inaishia wapi? Kigoma. Tumemkumbusha leo. Lakini mwisho wa siku nataka nimwambie hivi Simba. Simba ni Simba, na tabaki kuwa Simba. Alafu tumetaka kumwambia mtani kwamba hivi, wewe tumekuleta. Kumbuka mjini uji na meli. Na ukija na meli pale Jangwani hakuna meli inayopaki. Alafu namba moja, aliyokufundisha mpira kuingiza hadi wachezaji wa kigeni ni wana Simba. Yanga umeiga kwa Simba. Mambo hata ya jezi sijui mara shirikisho mara sijui nini, umejiiga kwa Simba. Kwa hiyo Simba tabaki kuwa tu. Alafu kitu kingine tumemfundisha kwamba tunataka tumwambie, tunamkumbusha, wewe ni shirikisho, sisi ni klabu bingwa. Kwa hiyo hivi, yani ndani ya Tanzania hapa ndugu umetuzidi point. Lakini wewe kimataifa unajulikana kama nani?
Ogopa wanaume.
Ogopa mwanaume Simba. Wewe ni mwanaume mdogo hujaota ndevu. Mwanaume mkubwa yuko klabu bingwa.
Ogopa wanaume. Hadi mbele ya wanaume au unaongea wewe.
Mwanaume kamili ana ndevu.
Uende ukapike.
Mwanaume kamili ana ndevu mbili.
Ana ndevu sina du.
Nasemaje?
Yaani nikiwa naosha uso kama naosha papai.
Wanaume wa Yanga waje hata 10 hapa. Hawana ndevu. Ehe, waje hapa. Msogeza mwanaume huyo. Msogeza mwanaume wa Yanga.
Kazi yangu hairuhusu niwe na ndevu bwana.
Mwanaume wa Simba wana ndevu. Ana ndevu.
Kazi yangu hairuhusu mimi niwe na ndevu.
Mwanaume wa Yanga hana ndevu.
Kazi yangu mimi hairuhusu niwe na ndevu bwana.
Nasemaje? Simba dume daima ana ndevu.
Huyu mama hamalizi leo.
Nasema hivi, nasemaje?
Sasa mimi ni Simba.
Nasemaje? Wanaume wa Yanga jamani, msiwe laini kama papai.
Papai bora mimi. Uso kama anaosha papai.
Hapo mna papai. Mzee wa Yanga ana ndevu?
Niambie.
Ndevu hana.
Hapa tunazungumzia mpira sio ndevu.
Tunasema hivi, nani mpira? Nimesema hivi, Simba kama Simba, Chula daima chula, chula kama chula.
Umeelewa? Hebu njoo na swali la kimpira, yani matokeo ya leo sio mambo ya ndevu. Shughuli yangu hairuhusu niwe na ndevu.
Chula kama chula.
Chuma mbili mmefungwa, anatamba
Wanafanya mazoezi
Amenyoka.
sana hapa.
Na tamba na wala nitatamba, nasemaje?
Dada hapa ameshamaliza furaha.
Chula ni chula, ana ndevu. Simba ana ndevu.
Of course mtu anaposhinda kwenye mpira huwa inaleta hamasa na furaha.
Ila nasemaje? Yanga amheshimu Simba.
Matokeo ya leo sisi tunaheshimu kama Yanga kwamba hatukuwa tunacheza rede, tulikuwa tunacheza football, mpira wa mguu, na ni mchezo wa wazi.
Simba ni klabu bingwa. Huyu ni shirikisho. Huyu ni mjukuu tu.
Kwa mwana Yanga yeyote au mwana Simba yeyote atakayeongea sana kutokana na matokeo ya kupoteza, huyo tu ana matatizo na mpira.
Aongea katae.
Sisi kama Yanga tumekubali.
Wamesema hivi hatutoboi. Kakangu tulia hapa. Hapa hapa amesema hatutoboi. Yule dogo amesema hivi, yule dogo kwanza ni mfupi.
Kutoboa nini? Dogo gani?
Kipa wetu amesema ni mfupi.
Dogo gani? Dogo gani?
Hawezi kudaka. Toka leo kaambiwa mtu mfupi hawezi kudaka tonge. Leo ameonyeshaje? Huyo amewaoneshaje leo? Ni kubwa. Ngoja nikwambie. Kipa namba 3 kawaonyesha, hata akiwa namba 5 nasema hivi namba 1 naongea, huyo ana hasira.
Acha kipa namba 3, kipa namba 1. Jezi namba 1 ile. Namba 1. Mimi sina hasira. Unavyoona bro, mimi na hasira.
Kupigwa 2 kwa Mkapa. Nasemaje?
Nijibu basi.
Haya ni maandalizi.
Kwa hiyo
Na bado nasema na bado.
ubingwa ukija kuangalia ubingwa hatujaweka rehani kwa sababu tuko juu kwa pointi 5 na ligi bado inaendelea.
Na bado tunakunyosha wewe.
Na sisi hatukusema Yanga kama leo tunakuja kuchukua ubingwa. Tulikuwa kwenye mzunguko wa kucheza mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara, na pia hii ni dabi. Kwa nini watu hawana heshima ndugu yangu na huu mpira? Yaani mpira uheshimiwe. Mpira sio harusi kwamba baada ya harusi mnaenda kula au wanaenda kuumizana. Umeelewa? Sisi tumecheza mpira, tumepata tulichokipata, yawezekana tulistahili hiki. Sisi tunamshukuru Mungu. Tunaenda kwenye matokeo ya kimataifa ambacho wanasema shirikisho. Na Simba sasa hivi wanazungumzia shirikisho kama kwamba hawajawahi kushiriki, sawa? Mafanikio ya timu au klabu ni kuchukua ubingwa. Sisi tumepoteza, tumekubali, na usiposema bwana Simba wamestahili, bado tabaki shabiki tu mwenye matatizo. Tuwape maua yao Simba, hata wakizungumza nini, kipato huleta majivuno. Hakuna mtu ambaye ana kipato anajificha ficha.
Kwa wamekubali.
Mimi nimekubali mziki wa Simba kwamba leo wameamka vizuri. Sio mziki wa Simba. Yaani lazima tukubali kwamba matokeo na Mzamiru Yassin kwa hapa Tanzania, Mzamiru Yassin, ukiondoa tu Mzamiru Yassin, kuna wachezaji hawapati vile vitu wanastahili, unaelewa? Mzamiru Yassin sasa hii ni game kama ya 12. Ukiweka na timu ya taifa game 2 ni game kama ya 14. Ila hakuna mwanahabari anamwimba Mzamiru Yassin. Kesho baada ya mechi hapa waandishi wa habari hao wote utasikia huu Chama, Saido, sijui nani, lakini leo kwenye mechi hapo kati hata Yanga walivyofanya ile sababu yao ya kumtoa Bangara, aliyefanya vizuri ni huyu Mpemba. Kacheza vizuri. Wachezaji wetu wazawa bado wana kitu, labda tu kwenye mambo ya shekeli ndio changamoto.
Shekeli ndio nini sasa?
Shekeli bwana anamaanisha pesa. Pesa. Viongozi wa Simba na Yanga waangalie namna ya kuwalipa wazawa. Mzamiru Yassin pale yawezekana anavuta mpunga kidogo. Wamwangalie kwa jicho la pili, yule kweli ni punda. Amecheza vizuri, amefanya kila kitu. Sijakubali mziki, nimekubali mechi ya leo. Ukisema mziki sielewi, tulikuwa tunacheza football. Kwa hiyo ndugu yangu hapa sisi wana Yanga na wakilisha wote wana Yanga wenye akili zetu timamu na tunaojielewa kwamba tusipowapa, unaona, Hivi ndio vitu vinaleta changamoto. Niko na media hapa, heshimu kamera. Unajua watu wa Simba bwana, mziki mimi sijacheza, huu ni mpira.
Umekubali mziki wa Simba?
Watu wa Simba, watu wa Yanga. Football iheshimiwe.
Iheshimiwe.